Sasa wanawake kwenye Bible inawatambua sana kwamba ni jeshi kubwa. Ninyi mmeitwa jeshi. Msisitizo wangu ni kwamba wanawake mkiamua kubadilisha nchi hii mnaweza kabisa. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupeleka kilio changu kwa wanawake hawa. Ikiwa leo ni siku ya wanawake, na swali langu gumu moja, mlituzaa ili iweje? Ninyi ndio beba mimba, mnakaa na mimba miezi 9, mnapata uchungu, mnazaa mtoto anatekwa, mnazaa mtoto anapelekwa jela, mnazaa mtoto anauawa. Kila mnachokizaa mnategemea kiwafae, mnashuhudia mbele ya macho yenu kinauawa, kinatekwa. Wanawake amkeni, mlichokizaa mjazaa ili kitekwe. Msipoweza kusema lieni, msipoweza kulia tembeeni hata uchi kama alivyosema Rose Mayemba, ili kuonyesha wazi kwamba hamjazaa watoto wenu ili watekwe, wauawe, wateseke. Simameni imara nchini ya kwenu. Mtu mmoja akasema mzazi halali ni mama, baba anaweza kusingiziwa. Anayejua siri ya mtoto ni mama. Fikirieni mama yake Soka na anafanya nini wakati huu. Fikirieni mama yake Dionisi ana maisha gani. Fikirieni mama yake Mbise anawaza nini. Huyu mama aliyezaa kwa uchungu, halafu mtoto wake hajulikani yuko wapi. Wanawake, unganeni na wanawake wenzenu waliopoteza watoto wao. Lieni pamoja, msikubali udhalimu katika taifa. Semeni no, semeni hapana. Tunawataka ndugu zetu, ama wakiwa hai ama wamekufa, tupate haki ya kuwazika na kujua makaburi yao yako wapi.